Whose hearts are set on the pilgrimage. Bwana asifiwe. Kwamba wao wamebarikiwa, ambayo nguvu zao wanatoa kwa Bwana, ambaye moyo wao unamtegemea Bwana, moyo wao unamlilia Bwana. Bwana asifiwe. Heri wewe ambaye siku zote unamlilia Bwana, ambaye tegemeo lako limebaki kwa Bwana, hata kama hali ilikuwa ngumu, lakini umebaki kumtegemea Bwana, umebaki kuishia Mungu, umebaki kutafuta tu Bwana, hata kama ulikataliwa, lakini wewe umebaki tu kumtafuta Bwana. Biblia inasema heri wewe. Bwana asifiwe. Heri wewe. Kuna baadhi ya mambo ambayo kwa maisha yetu yatatufanya sisi tusisonge mbele. Hata kama umeambiwa kwamba this is your year of moving the next level, but kuna mambo bado yanakuvuta nyuma, bado yanakutia uoga, bado yanakutia udhaifu. Bwana asifiwe. Tunataka leo Mungu atusaidie ili mambo haya yaondoke ndani yetu, ili tukaweze kwenda kwenye level ambayo Mungu mwenyewe amekusudia kutupeleka, katika misingi ya kuabudu Mungu, katika misingi ya kutafuta neno la Mungu, katika misingi ya kuomba Mungu, katika misingi ya kusoma neno la Mungu, katika misingi ya kutumika katika kazi ya Mungu. Mungu atuvushe, atupeleke kwenye hatua nyingine. Maana kuna baadhi yetu tumeishi tu katika hiyo hali, haujui wewe ni nani katika kazi ya Mungu. Lakini mwaka huu kusudi la Mungu ni wewe utambue kila ambacho Mungu anataka ukamfanyie katika maisha yako, ili akupeleke kwenye level nyingine, ili akuimarishe maisha yako, akuweke kwenye kiwango unachostahili wewe. Maana hapo unakokaa wewe si mahali pako. Kusudi la Mungu akupeleke unakostahili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. There are things ambazo zinatufanya sisi tusisonge mbele, zinatufanya sisi tukwame kwame. Hata kama Mungu ametuambia kwamba mwaka huu amekusudia kutupeleka kwenye level nyingine, lakini kuna vitu ambavyo vimekataa, zimetuambia no, this is your level, you cannot go beyond here. Umewekewa limitations. So wewe umeishi na hizo limitations, umeishi ukijua tu hapa ndiyo mwisho yangu, umekosa kusonga mbele. Biblia inatuambia kwamba tukatae zote. So number one, fear of change. Kuna watu wanauoga ndani yao. Kiambia mtu kwamba mwaka huu ni wa mwaka sisi kuondoka mahali hapa, oh, uoga inamuingia. Bwana asifiwe. Uoga unamuingia, maana akitafakari na kupiga gharama ya hayo mabadiliko anaona haiwezekani, haiwezekani. Lakini leo tunaambiwa kwamba tuondoe uoga wote, maana Biblia inatuambia kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Do not be afraid, do not be afraid, for I am with you. Bwana asifiwe. There is an assurance kutoka kwa Mungu kwamba usiogope kile kinachotia uoga ndani yako, kwamba mwaka huu hata kama ulikusudia kujenga, anasema utapata wapi pesa? Bwana asifiwe. Shetani ameleta uoga ndani yako ya kukuonyesha, ona vile una mahitaji makubwa makubwa, utatoa wapi pesa ya kujenga? Ondoa huo uoga, maana Mungu mwenyewe ametuambia, do not be afraid, for I am with you. I will hold your hand. I will hold your hand. Bwana asifiwe. Nitakushika mkono, nitakusaidia, nitakuwezesha, nitakupa fedha, nitakupa unachohitaji ili ufikie level unachotaka kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Unless tumeridhika na kiwango ambayo tuko. Wangapi wameridhika? How many are contented with where you are? Wangapi hawajaridhika? Bwana asifiwe. Wengine wameridhika. So kama umeridhika na kiwango hicho, basi endelea na hayo maisha. Lakini kama hayo maisha yako huyapendi jinsi yalivyo, basi mtafute Mungu, maana Mungu mwaka Kutupeleka kwingine. Maana ameona umekaa hapo sana, ameona umechelewa hapo sana, umekaa hapo muda mrefu. Kusudi la Mungu haiko ubaki hapo. Kusudi la Mungu ilikuwa ni kukupeleka mbele. Bwana asifiwe. Basi don't be comfortable with where you are. Usijipe starehe mahali uliko, maana Mungu mwenyewe ametuambia na ametuahidi kwamba tunaenda kiwango kingine. Bwana asifiwe. So the fear of change is one of the hindrance ya mtu kwenda kwenye hatua nyingine. Ni mojawapo ya kizuizi ya wewe kuvuka kwenda kwenye hatua nyingine. Watakiwa kwenda kwenye hatua yako. Kuna watu ambao ni waimbaji tajika, lakini uoga ulio ndani yao imewafanya wamebaki kwenye hicho kiwango. Bwana asifiwe. Biblia inasema do not fear. Ondoa uoga ndani yako and take up a step of faith. Chukua hatua ya imani, na Mungu aliye na uwezo wa kukushika na kukupeleka atakushika. Bwana asifiwe. Do not fear. Uoga ni mapepo. Bwana asifiwe. Fear is the work of the devil. Fear does not come from God. Maana uoga inaleta wewe kutoenda mbele. Kibiashara kuna watu wamekataa kuinvest because they fear losses. Bwana asifiwe. It is not from God. So tumeambiwa kwamba do not fear. Usiogope, ili wewe uende kwenye hatua yako, ili wewe uende kwenye level yako. Ondoa uoga ndani yako ili Mungu akusaidie. Usikuwe kama yule mtoto anayejifunza kutembea. Maana mtoto anayejifunza kutembea, kupeleka hatua moja mbele inamchukua madakika, kwa sababu anaogopa kuanguka. Bwana asifiwe. Anainua mguu yake, anaogopa kwa sababu anajua ataanguka, until aone mtu yuko mahali pale kumshikilia. So leo Biblia imetuambia do not fear for I am with you. Bwana asifiwe. Hata kama umekuwa na uoga ya kupeleka mguu mbele, Biblia imekuhakikishia kwamba kuna Mungu mahali pale amesimama, na kusudi la Mungu kusimama pale ni kukushikilia wewe ili usianguke. Unapopeleka hatua mbele usianguke. Bwana asifiwe. Mtoto anapojifunza kutembea akigundua ya kwamba kuna mtu pale, anaenda kwa nguvu. Bwana asifiwe. Maana anajua akianguka atashikwa. Akianguka atanyanyuliwa tena, atashikiliwa na mama yake. Bwana asifiwe. So basi pia na wewe, kwa sababu Mungu yuko pale na ametuhakikishia kwamba yeye atatushikilia, basi hatuna sababu ya kuogopa. Take a step of faith. Step forward and go to your next level. Bwana asifiwe. Step forward and go to your next level. Wacha kusimama tu hapo. Wacha kustagnate, because there is one who has promised to hold us. Kuna yule ambaye ametuahidi kutushikilia. Ndiposa akasema hauko peke yako, uko pamoja na Mungu. Mungu yuko tayari kukushikilia na kukuvusha kwenye level nyingine. Mpe Mungu makofi mazuri. Another thing, another hindrance towards you moving to your next level is unforgiveness. Nafikiri niliongelea hili jambo kwamba kuna watu wamekataa kusamea, na nikasema kama wewe si mtu wa kusamea, unakuanga umefungiwa. You cannot go beyond some limits because of unforgiveness. So if you cannot forgive, then you cannot move to your next level. Bwana asifiwe. Nikasema ya kwamba release everybody that you're holding on your heart. Haijalishi amekukwaza kiwango gani, haijalishi amekuumiza kiwango gani, Mungu alikusamehe wewe bila kuweka vikwazo.
Mungu alikusamehe wewe unconditionally, unaamuriwa pia kusamehe bila kuzingatia misingi yoyote. Maana usiposamea, you cannot go to your next level. Choose to forgive and God will help you to move to the level he desires in your life. Bwana asifiwe. Self-doubt. The third one is self-doubt. Haujiamini kwamba unaweza. There are things that make you to doubt yourself. Could be umejaribu mara kadhaa ukifail. So unajua you cannot make it kwa sababu ya the several trials ambayo umekuwa nazo. So imekuambia kwamba you are always a failure. Hata ujaribu vipi, wewe ni ya kufail tu. Hata ukisonga hatua mbele, wewe ni wa kuanguka. So that thing has put doubt in you. Ukijaribu umeshindwa. Lakini leo Biblia inatuamrisha tuachane na kudoubt. Inasema ya kwamba I can do all things through Christ who strengthened me. Ukijua ya kwamba Mungu ndiye anayekutia nguvu ya kusonga mbele, hautajishuku, hautajidoubt. You'll not feel that you are inferior. Bwana asifiwe. Hiyo spirit ya kudoubt itaondoka kwa sababu najua kuna yule anayekushikilia, kuna yule anayekutia nguvu, anayekuwezesha siku baada nyingine. Kuna mwangaza ambao inakuangazia njia yako. Bwana asifiwe. Maana Biblia inasema ya kwamba you are following a path, and in that path there is a light that shineth more and more, taking you to your next perfect day. Bwana asifiwe. Ikikupeleka katika siku yako iliyokamilishwa na Mungu. Hallelujah. So stop doubting yourself. You are capable. You are capable of doing it. Another one is comfort zones. Comfort zones. Kuna ile mazingira ambayo umekaa na imekufanya wewe ukaridhika nayo. Kama ni kakale ka biashara unayofanya, imefanya umeridhika nayo hako ka biashara kako. Unaonanga tu ka biashara kananitosha. Bwana asifiwe. Kifika jioni kama nimepata 500 yangu kananitosha. You've built that as your comfort zone. So that one haikupi tena mawazo ya kupanuka. Haikupi mawazo ya kwenda level nyingine. The comfort zone could be in your comfort zone kuna wale marafiki ambaye wanakutia moyo kwamba wewe ndio pro. Bwana asifiwe. Wanakutia moyo, wanakusifia sifia, wanakufanya usisonge mbele. Imekufanya wewe umekwamilia hapo. Toka katika your comfort zone. Biblia inasema do not conform. Do not conform. Bwana asifiwe. Do not conform to the patterns of this world, but be transformed by the renewal of your mind. Romans 12:22, 12:2. Kwamba mawazo yako yageuzwe. Do not be conformed to the patterns of this world, but let your mind be transformed. Bwana asifiwe. Mawazo yako yabadilishwe, fikira zako zibadilishwe. Kama ulikuwa unafikirianga kwamba kile unachofanya chafaa sana, leo unaambiwa hapana, songa mbele. Bwana asifiwe. Toka hapo, songe mbele. And God is going to do greater things for you. Bwana Yesu asifiwe. Another factor is distractions. Distractions yaweza kuwa vitu ama watu ambao unatangamana nao. Yaweza kuwa familia yako, yaweza kuwa biashara unayofanya ambayo inakufanya wewe usifikie kusudi la Mungu. Biblia ikatuambia kwamba seek first the kingdom of God. Tafuta sana kwanza yale ya Mungu, na tunaahidiwa kwamba hayo mengine tutazidishiwa.
Bwana asifiwe. So kuna mambo kwa maisha yetu ambayo inaweza kuja na kutufanya sisi tuchanganyikiwe, kufanya sisi tukue busy, tukakose kugundua kusudi la Mungu kwetu sisi. Kumbe kusudi la Mungu whose hearts